Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua pasi za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba na yoyote. Nafikia mgonjwa ima mgonjwa anafika ofisini kwangu. Tusife maskini, tukifa maskini tumechagua wenyewe, na tuteseke na maradhi, mashida na yoyote. Sikose kupata pete zangu, sikose kupata viumbe, wanakupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti ya aina yoyote. Tusome ndugu zangu ili tujue, tuepuke sana dawa za kununua madukani, kwani sio sahihi kabisa kwenye majibu, ima kufanya jambo kubwa la maajabu kwenye tiba na hujui kama ni yenyewe ima sio yenyewe. Inshallah hii pete tayari inakwenda. Hii pete tayari ipo tayari, ni pete ya utajiri. Hii ni pete ambayo inaweza ikakupa ambacho unataka kwa namna moja ama nyingine. Inshallah huwa zina mafuta yake. Hii inakwenda tayari. Kuna mtu ambaye tayari ameshaagiza pesa zake, sasa inshallah anasafirisha. Nimeona nitoe masomo ya pete kwa sababu watu wengi sana wanakata tamaa. Usikate tamaa kwenye kulea mafanikio. Mafanikio ni njia ndefu sana, lazima upitie vikwazo ili ufike sehemu sahihi. Inshallah. Ila ziko pesa, pete za pesa, pete za mivuto, mapenzi, kinga, cheo, ukitaka kuwa kiongozi yoyote, mbunge, rais na kadhalika, mwanamuziki, uwe msanii mkubwa na kadhalika. Pete zipo na vitu vingi sana. Haya ni machache tu kwa bei nafuu kabisa. Ukitaka, ukiwa mtaalamu ima sio mtaalamu, unataka kujua kubaini siri uchawi nyumbani, kuna uchawi, ima unaenda kufanya kazi pachawi, njiani wametega uchawi. Sasa ushuhudie, uone, usiingie kwenye matatizo ambayo huyawezi. Wapo waganga wengi sana wanaingia hivyo na hajui chochote, nyumba mbaya, hajui tu, yanaingia tu. Hapana. Ukitaka uone, fanya haya. Chukua macho ya moyo mweusi, macho yote yakausha, kisha usage. Ukishapata macho ya moyo mweusi, chukua macho ya bundi mweusi, yakaushe, yasage, upate unga wake. Chukua pembe la faru, saga, matoa kidogo, upate gome lake kidogo, changanya na dawa yako hayo macho mawili. Baada ya hapo, chukua mzizi uliokata barabara kwa chini, sole wa juu kuna mzizi ambao umekata barabara kwa chini, kata kidogo, weka humo, twanga upate unga. Chukua mzizi uliokata mto wa maji, kata pale palipovuka mto, katikati pale ya mzizi, kata. Baada hapo nenda kachukue mzizi uliokata jiwe, unakuta mzizi umepita juu ya jiwe, ukapita upande wa pili ukaingia ardhini, kata pale pale juu ya jiwe. Ndugu yangu, hivyo ni kombora mzito sana. Vitu vyote hivyo unatwanga, unapata unga. Ukishawaka unaweka kwenye chupa lako kama langu hili. Ukishapata unga wako unakwenda kuzika makaburini siku 14. Wakati unazika unga huo chini unatanguliza mkaa mweusi, afu ukishafukia juu unaweka chumvi. Ni hatari sana, kuna siri kubwa sana hapo. Siku 14 baada ya hapo unaenda katoa dawa yako, usiweke ndani. Matumizi yake utajichanja kwa juu kwenye uso, kwenye paji karibu na macho kwa juu hapa, chale tatu kwenye kila jicho, huku tatu na huku tatu. Baada ya hapo unachanja kwenye mkono kwa juu chale tatu na huku tena tatu, kushoto na kwenye miguu kwa chini hapa kwa juu chale tatu na mguu huku chale tatu. Kisha unachanja kwenye mgongo chale tatu na kifuani chale tatu. Baada ya hapo unachanja kwenye mkono wako sasa hapa katikati hapa tatu na huku tatu. Ndugu yangu, dawa hii ni mujarab sana. Utaona maajabu mazito sana. Utaona dunia inakwendaje, utajua dunia hii ina siri gani, utajua dunia inapita pita nini, huone shida, hujui. Inshallah dawa hii ipo tayari, ukihitaji na kuagizia, kwani hii inshallah kuna mtu ambaye ninamuagizia